Tumsifu Yesu Kristu.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
UTOTO MTAKATIFU.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki na amani.
Karibuni watoto wenzangu katika kipindi hichi cha UTOTO MTAKATIFU katika parokia ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwenge. Leo mtakuwa nami mtangazaji wenu Eric Robert Nemes. Karibuni, tutaanza kwa nyimbo.
Asante. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza
Udugu na kuponya ulimwengu, ndivyo unavyotuonyesha Bwana kutoka msalabani. Unatukusanya kuzunguka meza yako na kutufundisha ndugu kupenda. Kwa mwili na damu yako, fumbo la kimungu, unajidhihirisha hapa altareni. Wewe uko nasi katika mkate na divai zinazopatanisha zitiazo uzima na amani. Bwana rafiki, neno la Mungu unatualika kuwa ndugu, kwa sababu yako tupo hapa, na wewe ni chakula kinachotushibisha upendo kwa kuponya.
La, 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 tunaanza mwanzo.
Udugu na kuponya ulimwengu, ndivyo unavyotuonyesha Bwana kutoka msalabani. Unatukusanya kuzunguka meza yako na kutufundisha ndugu kupenda. Kwa mwili na damu yako, fumbo la kimungu, unajidhihirisha hapa altareni. Wewe uko nasi katika mkate na divai zinazopatanisha zitiazo uzima na amani. Sisi ni nani? Sisi ni Toka wapi? Toka
Hapa Mwenge. Kwa baba nani?
Kwa baba
Eugene na baba nani?
Na baba
Luiza na baba nani?
Na baba Kalinga.
La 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 la.
La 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 la.
Le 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 le.
Le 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 le.
Li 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 li.
Li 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 li.
Sisi ni nani?
Sisi ni watoto.
Kutoka wapi?
Toka Dar
Mwenge. Kwa baba nani?
Kwa baba Eugene
Na baba nani?
Na baba Luiza
Na baba nani?
Na baba Kalinga.
La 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 la.
La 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 la.
Le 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 le.
Le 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 le.
Li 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 li.
Li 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 li.
Sisi ni nani?
Sisi ni watoto.
Kutoka wapi?
Toka Mamwenge.
Kwa baba nani?
Kwa baba Eugene
Na baba nani?
Na baba Luiza
Na baba nani?
Na baba Kalinga. La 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 la. Le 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 le. Li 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 li. Sisi ni nani? Sisi ni watoto.
Kutoka wapi?
Toka Dapa Mwenge.
Kwa baba nani?
Kwa baba Eugene
Na baba nani?
Na baba Luiza
Na baba nani?
Na baba Kalinga.
La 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 la.
La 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 la.
Le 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 le.
Le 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 le.
Li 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 li.
Li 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 li. Sisi ni nyota inayong'aa, twapenda kuangaza mahali pote.
Sisi
Sisi ni nyota inayong'aa, twapenda kuangaza mahali pote.
Watu
Watu wote waone matendo yetu ni mema, wamtukuze Mungu Baba,
tuwe chombo cha amani duniani.
Watu wote waone matendo yetu ni mema, wamtukuze Mungu Baba, tuwe chombo cha amani duniani.
Sisi
Sisi ni nyota inayong'aa,
twapenda kuangaza
mahali pote.
Sisi
Sisi ni nyota
inayong'aa, twapenda kuangaza mahali pote.
Watu wote waone matendo yetu ni mema, wamtukuze Mungu Baba, tuwe chombo cha
amani dunia. Watu
Watu wote waone matendo yetu ni mema, wamtukuze Mungu Baba, tuwe chombo cha
amani duniani.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza
Lily was a little girl, afraid of the big wide world. She grew up within a castle walls. Now and then she tried to run, and then on the night with the setting sun, she went in the woods away, so afraid, all alone. They warned her, don't go there. There's creatures who are hiding in the dark. Then something came creeping. It told her, don't you worry, just follow everywhere I go. Top of the mountains and valley low. Give you everything you've been dreaming of. Just let me know. Everything you want is gonna be the magic story you'll be told, and you'll be safe under my control. Just let me know. Just let me know. She was Hypnotized and walking the thin ice. Then he broke and she walk again. Then she ran faster and started screaming, "If there's someone out there, please help me. Come get me." Behind her, she got herself, follow everywhere I go. Top of the mountains and valley low. Give you everything you've been dreaming of. Just let me. Ooh. Everything you want is gonna be the magic story. You'll be taught and you'll be safe under my control. Just let me know. Just let me know. Ooh, ooh, ooh. Everything you want is gonna be the magic story. You'll be taught and you'll be safe under my control. Just let me. Ooh, follow everywhere I go. Top of the mountains, the valley low. Give you everything you've been dreaming of. Just let me. Ooh. Then she ran faster and stopped screaming, "If there's someone out there, please help me. Come in.
Just let me
Ooh.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza
Sasa ndugu wapendwa watazamaji, tumetoka katika kipengele chetu cha nyimbo, sasa tunaingia kipengele cha darasani. Ningependa nimkaribishe baba mlezi aweze kutoa maswali.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza
Hey, watoto wangu wazuri, karibuni, tunaenda darasani, nami nitasimamia kama baba yenu mlezi. Jina langu naitwa Christopher Emmanuel Kalinga kutoka hapa parokiani, parokia Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe. Karibuni watoto wangu.
Asante.
Darasani leo tutajifunza kuhusu kujitambua. Semeni kujitambua.
Kujitambua.
Je, nyinyi mnajitambua?
Ndio.
Mnajitambua eh?
Ndio.
Basi nitakuwa na maswali hapa nijue kweli mnajua. Je, kujitambua? Kujitambua ni nini?
Kujitambua ni uwezo wa kujua hiki ni kizuri na hiki ni kibaya.
Makofi, amejibu vizuri, si ndio? Unavyojitambua kunahusisha na mavazi. Mtu yoyote anayojitambua lazima ajue na mavazi ambayo anavaa. Mavazi ni nini?
Mavazi ni nguo ambayo imetengenezwa ili kuistiri miili yetu.
Amepata?
Ndio.
Makofi kidogo. Mwingine anaweza kuongezea hapo. Nancy.
Mavazi ni nguo ambazo zimetengenezwa ili kustiri miili yetu.
Ili kustiri miili yetu. Mwingine?
Mavazi ni nguo binafsi ambazo hutumika ambazo huvaliwa na binadamu.
Ndiyo. Vizuri sana. Tupigieni makofi yote. Hey, swali jingine. Ili mtu ajue kwamba na aeleweke kwamba anajitambua lazima awe msafi. Lazima awe nini?
Msafi.
Usafi ni nini? Ehe, dada hapo.
Usafi ni tendo la kuwa ukijijali mwili wako na mavazi yako.
Makofi kwake. Mwingine.
Usafi ni hali ya kuwa nadhifu.
Makofi kwake. Mwingine.
Usafi ni hali ya kuwa nadhifu katika mwili na mavazi.
Makofi tena. Safi sana. Nimejua kwamba watoto nyinyi wazuri mnajitambua. Ili kujitambua ni lazima uwe na elimu, uwe umeelimika kidogo, na lazima twende shule. Sasa kuna swali hapa. Kwa nini tunakwenda shule?
Tunaenda shule ili tujifunze kusoma na kuandika.
Makofi. Mwingine.
Kwa majina naitwa Sylvia Julius, nipo hapa kujibu kwa nini tunaenda shule. Tunaenda shule ili kupata elimu bora.
Tunaenda shule ili kupata elimu bora. Nancy.
Kwa majina naitwa Nancy Salehe. Naenda kujibu hili swali la kwa nini tunaenda shule. Tunaenda shule ili kupata elimu bora na kujua vitu ambavyo hatuvijui.
Na kujua vitu ambavyo hatuvijui. Mwingine mwenye jibu zuri zaidi zaidi na zaidi na zaidi. Emilia pale.
Kwa majina naitwa Emilia Gaspar. Nipo hapa kujibu swali kwa nini tunaenda shule. Tunaenda shule kwa ajili ya kusoma na kujifunza mambo mbalimbali.
Tunaenda shule na kujua mambo mbalimbali. Asanteni sana. Kwa nini? Ili uwe ujulikane kwamba wewe unajitambua, watoto wangu wazuri, ni lazima uwe katika imani. Na katika imani ndio tunakutana na makanisa. Kanisa ni nini? Kanisa ni nini?
Kwa majina naitwa Sylvia Julius, nipo hapa kujibu swali ambalo linauliza kanisa ni nini? Kanisa ni nyumba ya Mungu na pia kanisa ni sehemu ambapo tunaenda kumwabudu Mungu na kusikia neno lake.
Makofi mengi kwake. Mwingine? Francisca.
Kwa majina naitwa Francisca Joseph, nipo hapa kujibu swali kanisa ni nini? Kanisa ni nyumba ya Mungu ambamo tunakusanyika kwenda kusali.
Makofi mengi. Mwingine?
Naitwa Angel Philip. Kanisa ni sehemu ambayo inajenga imani zetu.
Vizuri sana, makofi mengi sana kwake. Basi na mimi nilikuwa na maswali hayo na nimejua kwamba nyinyi watoto mnajitambua. Asanteni sana, tunatoka darasani. Bye.
Kofi la kwanza, kofi la pili, kofi la tatu, moja, mbili, tatu.
Ndugu wapendwa watazamaji, tunatoka sasa katika kipengele chetu cha darasani, tunaenda katika kipengele chetu cha hadithi. Sasa namkaribisha aliyeandaa hadithi.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza.
Karibuni watoto wazuri wa Utoto Mtakatifu wa hapa parokiani Mwenge, parokia Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe. Mimi wenu baba yenu mlezi Christopher Kalinga. Leo nitawasimulia hadithi ya Isaka mwana wa Ibrahimu. Isaka mwana wa Ibrahimu. Isaka alikuwa na mke wake anaitwa Rebeka. Katika maisha yao walipata watoto wawili, Esau na Yakobo. Huyu Isaka alipata baraka kutoka kwa baba yake Ibrahimu. Kwa zile baraka kutoka kwa baba yake zilikuja zikammiminikia yeye. Katika maisha yake akikaa na Rebeka, walikuja wakajaliwa watoto wawili ambao walizaliwa mapacha, Isaka na nani? Esau na nani? Na Yakobo. Kwa hiyo Rebeka kipindi hicho alikaa kwa muda mrefu akiwa na huyu baba anaitwa Isaka kwa muda mrefu mpaka wakajua kwamba yeye ni tasa. Lakini Isaka hakujali hilo. Mwisho wa siku alimrudia Mungu na kusali na kuomba. Mwenyezi Mungu akampa ahadi kwamba atampa watoto kulingana na wingi wa nyota za mbinguni. Sawa eh? Kwa hiyo siku moja katika kusali, Rebeka akapata ujauzito Baadaye na kuja kupata watoto mapacha ambao ni Esau na Yakobo. Esau ndiye alikuwa mtoto wa kwanza na Yakobo alikuwa mtoto wa pili. Esau kazi zake ilikuwa ni uwindaji, kuwinda, na Yakobo alikuwa mtu wa kukaa hemani na nyumbani. Kwa hiyo hawa wote walikuwa kazi zao tofauti. Esau alipendwa na baba yake Isaka kwa sababu ya mawindo yake. Alikuwa akienda akiwinda, analeta wanyama, swala, sungula, anamchomea baba yake vizuri. Baba yake alimpenda Esau kwa ajili ya mawindo. Lakini Yakobo alipendwa na mama yake Rebeka. Alipendwa kwa sababu ya utulivu wake wa kukaa nyumbani. Sawa eh? Kwa hiyo katika huyu anampenda huyu na huyu anampenda. Siku moja Esau alirudi nyumbani. Amerudi nyumbani kutoka katika mawindo yake, akamkuta mdogo wake Yakobo amepika chakula kizuri. Chakula kizuri kinanukia vizuri. Sasa kwa kuwa alikuwa ametoka huko, alikuwa na njaa. Alipofika akamkuta mdogo wake amepika, akamwambia, mdogo wangu, naomba chakula walau kidogo nipate kula, maana karibia nazimia. Yule akamwambia, chakula nitakupa, lakini nitakupa kwa sharti. Sharti la kwanza, naomba unigawie cheo cha ukubwa cha kuwa wa kwanza, mtoto wa kwanza. Na kwa kuwa yule alikuwa na njaa, ilibidi akubali. Akamwambia, ya nini mimi kung'ang'ania kuwa mtoto wa kwanza hali niko na njaa hivi na nakaribia kufa? Kwa hiyo akamwambia, nitakupatia hicho cheo. Akamwambia, kabla hujanipatia naomba nikuapize. Aape mbele yake kwamba kile anachokisema anakimaanisha. Kwa hiyo ikabidi aape. Esau akamkabidhi ucheo cha utoto wa kwanza mdogo wake Yakobo. Basi hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo akampa kile chakula akala, Esau akaenda zake. Katika uzee wake Isaka akawa apata upofu, akapofuka macho. Ukiwa mzee unazeeka, baadaye vitu vingine vinakuwa havifanyi kazi. Kwa hiyo alipopata upofu, siku moja katika chumbani kwake akamuita mwanaye wa kwanza ambao ni Esau. Akamwambia, mwanangu Esau, nakuomba uje na naomba uende uchukue mundu yako upinde, nenda kaniwindie, kawinde na uniletee chakula kitamu kile nikipendacho. Kwa hiyo Esau alivyosikia hivyo na akaenda, kwa sababu lengo la mzee yule, kwa sababu alikuwa muda wake umeisha, alete kile chakula ili aweze kumbariki mtoto wake wa kwanza kulingana na upendo wake. Kwa alivyosikia yule mtoto baraka, ikabidi achukue upindo na nini haraka, akawahi kuwinda, kaenda kule katika mawindo. Lakini katika kuzungumza kule mzee na mwanae, mke wake Rebeka alisikia. Alivyosikia akamuita mwanae Yakobo, akamwambia, Yakobo mwanangu, nimesikia baba yako akiongea na kaka yako kwamba aende akamuwindie mawindo mazuri na mpikie chakula kizuri ambacho anakipenda ili ambariki. Sasa nakwambia Yakobo, nenda bandani kalete mwanambuzi wawili. Wanambuzi wawili ambao ni watulivu, ili tuweze kuandaa chakula hichi kabla kaka yako hajarudi. Yakobo akamwambia mama yake Rebeka kwamba ya nini mimi nikafanya hivyo wakati baba yangu anatujua mimi na kaka yangu. Kaka yangu mikono yake ina manyoya manyoya, lakini mimi mikono yangu haina manyoya. Sasa atatambua. Akaambia, fanya vile nilivyokuambia mimi. Mwanae akamwambia, baba yangu akigundua kwamba mimi ninamuongopea, hujui mimi nitapata laana. Mama yake Rebeka akaambia, laana atakayotoa baba yako na iwe juu yangu. Kwa hiyo yule mtoto akafanya vile mama yake alivyomwagiza, akaenda akachukua mwanambuzi wale wawili wakawatengeneza pale, wakatengeneza chakula kitamu. Mama mtu akachukua nguo za Esau akamvalisha Yakobo vizuri zile nguo, akamvalisha na manyoya kwenye mikono na shingoni.
ili baba yake atakavyomgusa ajue yule mtoto ni nani? Ni Esau. Kwa hiyo akafanya hivyo, akaandaa chakula kizuri. Yakobo akachukua kile, akapewa chakula na mama yake, akakichukua akakipeleka kwa baba yake. Akaenda akapisha hodi, akaambia hodi baba, akaambia karibu. Ni nani wewe? Akaambia ni mwanao wa kwanza Esau. Akaambia karibu. Je, walipofika akauliza ni Esau kweli? Akaambia ndiyo. Akaambia mbona sauti inayosikika kama ya Yakobo? Akaambia hapana, ni mimi mwanao Esau, na nimekuletea chakula kile ambacho umesema nikuandalie. Kwa hiyo akachukua kile chakula akampa baba yake, baba yake akala. Baada ya kula akaambia basi mwanangu sogea nikubariki. Kwa Yakobo akasogea kwa baba yake akambariki. Maana yule mzee alikuwa anajua nani harufu ya wanaye wote. Lakini kwa kuwa nguo alizokuwa amevaa zilikuwa za Esau, baba akajua kabisa huyu ni Esau. Kwa hiyo akambariki Yakobo, akabarikiwa. Baada ya kumbariki Yakobo akawa na akatoka pale ndani. Wakati anatoka, kaka yake Esau na yeye anafanyeje? Anarudi kutoka mawindoni na amekwisha andaa kile chakula cha baba yake. Kwa amerudi pale, akaingia chumbani kwa baba yake, akabisha hodi, akaambia hodi baba. Baba yake akamwambia karibu. Akaambia huu nani wewe? Akaambia ni mimi mwanao wa kwanza Esau. Baba yake akaambia ni nani amekuja naye alisema jina hilo hilo? Akaambia ni mimi, si mwingine, ni mimi mwanao Esau, nimerudi katika mawindo ambao ulikuwa unanituma. Akaambia kuna mtu alikuja hapa na akajiita jina hilo na nikamkagua nikajua ni yeye, na nimekwisha mpa baraka zako. Kweli katika kusikia vile Esau akalia sana, akalia akalia kulingana na hila za mdogo wake Yakobo. Akalia akalia kilio kikuu, akakata tamaa. Lakini katika kukata tamaa kwake ilibidi ahame ule mji na kwenda kuishi mji wa mbali. Lakini tunaona tukisoma katika maandiko matakatifu, huyu Esau alienda naye kuanzisha mji wake kule na kuishi kule. Kaanzisha mji wake na Mwenyezi Mungu akambariki vitu mbalimbali. Lakini tayari wakawa na ugomvi kati yeye na ndugu yake, wakawa hawapatani tena, ikawa ni vita kati ya taifa na taifa, maisha yakawa hivyo. Kwa upendo ukawa haupo tena, maisha yakabadilika. Basi nitaishia hapo. Tunaomba tukasome hii hadithi iko kwenye Biblia, Agano la Kale. Sawa wanangu eh? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Utoto Mtakatifu katika parokia Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwenge. Mlikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mimi mtangazaji wenu Eric Robert Nemes. Watoto kwa herini. Bye.
Tumsifu Yesu Kristu.